Kwa majina naitwa McDonald Mwakasindile, ni afisa uhusiano mkuu Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tupo hapa katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, kuja kutembelea walipa kodi katika kuangalia shughuli zao na biashara katika zoezi zima la mlango kwa mlango, kuwatembelea wafanyabiashara, kujua changamoto zao, kujua mahitaji yao, kujua kuwapa elimu ya kodi ili waweze kufahamu wajibu wao wa kisheria katika kulipa kodi. Zoezi hili linahusu wafanyabiashara wa aina zote, wenye maduka, wafanyabiashara ambao wako kwenye maeneo mbalimbali, kusikiliza changamoto zao ili tuweze kuzitatua. Vile vile tutakuwa na tax clinic katika sehemu hapa ili kuweza kutatua tatizo la kila mfanyabiashara mmoja mmoja atakayetembelea katika kliniki yetu hiyo. Zoezi hili litaendelea mkoa mzima wa Tanga. Leo tutakuwa hapa Muheza na kesho tutakuwa hapa Muheza. Baada ya hapa tutakuwa Handeni, na baada ya Handeni tutakuwa Korogwe, baada ya Korogwe tutakuwa Tanga mjini. Tunaomba kuwasihi wafanyabiashara wote waweze kujitokeza katika hizi kliniki zetu ili changamoto zao na matatizo yao yaweze kusikilizwa. Vile vile tutakapowatembelea katika maduka yao tunaomba ushirikiano. Zoezi hili ni la kutoa elimu ili waweze kupata elimu ya kodi ili waweze kufanya na kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi za serikali. Wakati huo huo, naomba kuwasihi au kuwahimiza wafanyabiashara kuweza kutoa risiti na vile vile ndugu wananchi kuweza kudai risiti pale wanapofanya manunuzi, sababu risiti ni shahidi mwaminifu. Risiti inatoa uhalali wa bidhaa yako, risiti inatoa uhalali wa serikali kupata mapato. Kwa hiyo kwa wananchi ambao wanakwenda kwenye maduka, basi usisite kuchukua risiti yako. Na wafanyabiashara, jitahidi uweze kutoa risiti, kwa sababu risiti, unapotoa risiti ya FD inakusaidia wewe kujua mapato ambayo wewe unayapata ili uweze kukadiriwa vema. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Daudi Kisakenye, ni mfanyabiashara hapa Muheza. Kwa siku ya leo nawashukuru wenzetu wa TRA ambapo wametutembelea kwenye biashara zetu. Kikubwa zaidi wametupa elimu juu ya ulipaji wa kodi. Wamenielimisha kwamba natakiwa niwe na namba ya TIN number, kwa maana namba ya mlipa kodi nilikuwa sina, kwa sababu mimi ndo nimeanzisha biashara, ni kama na wiki 2 hivi sijafika TRA. Kwa hiyo wamenieleza kwamba kuna umuhimu wa kufika TRA na kupata TIN number, na baada ya hapo baada ya kupata TIN number wameniuliza kwamba ninauza kiasi gani kwa siku, mauzo yangu ni kiasi gani, mtaji wangu ni kiasi gani, nikawaambia. Wakaniambia baada ya kufika TRA wataweza kunikadiria kwamba ni kiasi gani cha kodi natakiwa kulipa. Labda niseme tu kwamba nimefurahishwa na namna ambavyo TRA wanafanya, kwa sababu nilikuwa sijui lolote kuhusiana na hili swala la namna gani ninaweza kupata, I mean, naweza kulipa kodi. Kwa hiyo ni jambo jema na nimefurahi kwa kweli. Wamenieleza kwamba, wamenikumbusha pia kwamba kuna umuhimu wa kudai risiti pale ambapo ninapokuwa ninanunua bidhaa mbalimbali, na nimeonyesha risiti ambazo nimekuwa nikipewa pindi ninaponunua bidhaa. Wamenisisitiza kwamba nizitunze na endapo nitatembelewa na mfanyakazi yeyote yule wa TRA naweza kumuonyesha, kwa maana kujiridhisha kama ni kweli nimepewa risiti hizo. Na wamenikumbusha nidai risiti kila ninapofanya manunuzi aina yoyote, nidai risiti. Kwa hiyo ni hivyo tu, kubwa nisema kwamba nashukuru, approach zao ni nzuri, wamekuja, tumekaa, tumezungumza kwa uzuri, hawako hashi, wanakuelimisha, wanakupa nafasi ya kuuliza maswali, wanakujibu, hivyo mambo yameenda vizuri. Nawashukuru, na mimi nimewaahidi kwamba by kesho, kesho kutwa nitafika TRA kwa ajili ya kupata TIN number, lakini pia kuweza kukadiriwa kwa maana kiasi gani cha kodi natakiwa kulipa. Nawashukuru sana TRA kwa kutembelea. Asante.